Halo Sergeant. Nahitaji tairi ya pikipiki hapa. Mtaa Majumba Saba. Sasa hivi.
Kwa sasa vipi, nini kinaendelea? Tutakaa hapa mpaka saa ngapi?
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makorokoro yote tunanua huku huku no Bad City, matarumbeta na muziki, wauza gongo na vijiti, sungura vidabo kiki.
Kitena.
Niambie dogo ukimwi.
Huyu ndo alipompeleka shangazi.
Ah, umo ndani umempeleka shangazi au sio? Sasa sikiliza dogo ukimwi, tunaingia ndani. Sio umenielewa vizuri eh? Nikiingia ndani mimi sicheleweshi, nalianzisha. Sio umenielewa? Na ukiona nimezidiwa, chukua mawe pasua, nyonga kabisa. Sio umenielewa? Twende zetu. Chukua jiwe.
Mbona chungulia chungulia?
Shikamoo.
Marahaba, umewazua sasa unaogopa unachungulia chungulia.
Baba vipi?
Sikia Gobole, nimetoka serikali ya mtaa kwa makosa yako. Nimeambiwa tuchukuzane twende polisi.
Polisi?
Ndio unashangaa nini? Jiandae tuondoke.
Ni ngapi?
Shangazi. Kazidi bwana hadi mavi.
Sasa sikiliza dogo ukimwi, sawa? Inavyoonekana kutokana na hali iliyokuwa hapa hii, shangazi yako itakuwa tukio amefanyiwa kweli. Sijui unanielewa vizuri eh? Tena atakuwa ameumia vibaya mno. Cha kufanya kitu hichi, wewe nenda nyumbani.
Kimoja.
Alafu mimi nichukue jukumu la kumtafuta Chacha, tujue tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sawa, potea.
Mkuu wa polisi uchai nini sasa?
Asa mimi najuaje?
Sasa unaweza kumkamata mwanao kumpeleka polisi?
Kwani kukamata nimeambiwa nikupeleke.
Sasa wangekuelekeza kuna moja mbili tatu, wewe unanichukuaje mimi nipeleke polisi? Bi mkubwa na swala alipo na haiwezekani.
Twende polisi mwanangu, usipoenda yeye nimeambiwa niende mimi. Sasa niende mimi na makosa gani?
Polisi sio kweli. Sasa tunaendaje polisi bi mkubwa? Kwa hiyo wewe umekuja kunikamata twende polisi, au sio?
Sija kukamata, nimeambiwa nimchukue mwanangu nimpeleke, na ndo mwanangu Gobole.
Lakini kaka, si twende tu, tunaenda mara moja tunarudi.
Wewe tuheshimiane ujue. Kaa kimya.
Hivyo nataka mimi nifungwe? Au nataka nikaoze Segerea? Nimechoka Gobole, twende.
Mimi kwenda polisi kama na mistake yote walete migambo waje kunichukua hapa nyumbani. Mimi kwenda polisi wewe mimi leo ni unanichukuaje mimi kwenda polisi wewe mwenyewe kabla hajakwambia swala hilo unaona inawezekana kweli mimi nichukue twende polisi nga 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 polisi?
Kwa nini isiwezekane?
Sio kweli. Sio kweli. Naona unachanganya wewe bi mkubwa.
Sasa unaenda wapi?
Sawa.
Unaenda wapi nakuuliza? Wewe tunaenda.
Mpeleke polisi bi mkubwa. Bi mkubwa, bi mkubwa.
Nakupeleka leo, nakupeleka.
Sawa. Bi mkubwa, bi
Nisaidie.
Mama, lakini si umuache
mkubwa,
Hebu niache mwana, nisaidie, nikataza.
ataenda.
Nakwambia leo naenda.
bi mkubwa mniachie bana bi mkubwa bana.
Unaenda, unaenda, kwa usiende.
Sawa.
Leo sikuachii, unaenda.
Bi mkubwa mniachie baba, bi mkubwa baba, mniachie baba bi mkubwa.
Nikakamata mimi kwa sababu yako wewe.
Hata ukamatoa uchai nini, ukamatoa uchai nini bi mkubwa?
Mimi sijui utaenda kujua huko huko. Tuenda kujua huko kwa sababu nitajuaje?
Bi mkubwa mniachie baba, mniachie bi mkubwa baba.
Hapana, sikuachii.
Bi mkubwa.
Mama, basi muache ataenda.
Leo tunaondoka. Kwa niache nawe. Leo tunaondoka. Leo tunaondoka.
Bi mkubwa niachie baba, mimi sitaki matatizo bi mkubwa bana. Hapo dawa yako wewe kukuama kielele kishenzi mama gani?
Usirudi hapa nakwambia. Nakwambia usirudi, usirudi nyumbani. Usirudi.
Sasa mama ndio nini? Ile
Hela bwana naye hapo sinzingue. Wataka mimi kwa polisi. Wataka mimi kwa polisi. Bado.
yaani pale ndio ushamkimbiza. Yaani bora hata usingemwambia hivyo.
Akimbia nakimbilia wapi? Akimbia nakimbilia wapi? Atarudi. Hii hapa chumba chake atarudi. Na tunampeleka.
Shikamoo.
Baridi. Afu mtoto nilikwambiaje kuhusu mimi?
Na taarifa ngeni kabisa nataka nikupe. Leo nimekuja na taarifa mbaya.
Taarifa mbaya kuhusu nini?
Dada yako amebakwa.
Kabakwa.
Mimi nilikuja maskani pale nikamkuta Kitana, ndo tukaenda kule. Nakwambia tumekuta mavi tu.
Mavi, kabakwa na nani?
Ah, ukitaka kujua nenda mtaani kwenu utajua kabakwa na nani.
Dogo Ukimwi, Dogo Ukimwi.
Oh, nenda bwana.
Mambo shemeji yangu, shemeji yangu mwenyewe wa ukweli na kukubaliki wewe, niambie.
Hivi Maya, kukujua imekuwa tatizo. Toka siku ile tulivyopotea pale kukuuliza njia. Yaani mpaka leo hii tuna matatizo, matatizo, matatizo. Yaani mimi haswa mimi ndo nina matatizo mengi kuliko wale wenzangu.
Shemeji, kwanza pole, maana siku ile mambo yalikuwa mkuku mkuku, nikasema ule huko kakipata.
Wewe unaona raha, si ndio? Mimi kila siku nabadilisha bandage. Eh? Mimi natumia hela Maya. Hivi kwani upo hivyo wewe?
Sasa wewe shemeji, aliyo hapo kakaangu kakugusa. Hivi unamjua Gobole? Umeuliza mtaa huu Gobole anafanyaga kitu gani? Yaani kakugusa tu shemeji yangu basi imetaka mambo ya makubwa. Mmeenda polisi, si mambo kibao. Hasa wa polisi mmeenda kwa shtakia, unafikiri hata akienda atoke.
Ah.
Bibi Chacha mwanangu.
Hapo baridi vipi kicha?
Kama kawaida.
Vipi kicha wangu?
Mambo yanaenda.
Na utawala vipi? Mwanangu muziki nini askari wangu?
Mwanangu Chacha miziki kama ulivyosikia. Yaani sister amebakwa, amebakwa kabisa mwanangu yani.
Ah?
Na hapo unavyoniona natoka magetoni kwako. Si umenielewa vizuri Chacha eh? Ninafika tu namkuta shangazi yako na mjomba wako wanamchukua sister anapita polisi kwenda kusikia mikaratasi sijui nini, mimi naona wanivuruga.
Hiyo siri itakuwa.
Yes mwanangu, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo nimeacha anamchukua sister anampeleka wapi? Polisi afolike wapi? Hospitali. Si umenielewa mwanangu Chacha eh? Yaani rafiki yangu hapo mimi kinachoniuma zaidi, sister amebakwa mpaka mavi.
Ah? Chela kabisa chela.
Yaani mavi mwanangu hivi askari wangu yani.
Mdogo wangu mimi. Mdogo wangu mimi amemtoa chela, alitoa Black Ninja.
Yaani dharau mwanangu, yani dharau kubwa mwanangu, dharau kubwa Chacha. Sasa tunafanyaje kuhusu hilo askari wangu?
Sema nini? Nitachinja watoto kama kwani watoto nawachinja kama anapukutisha kama kuku. Swal badili anapiga michinji kama kuku.
Kwa hiyo ndo hivyo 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 unaonaje kwani? Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Tumeandika matusi yote mamako alotutukana sisi pale. Sawa? Kila kitu tumekiandika. Hivyo basi pale lazima pila liingie tu.
Gobole. Muone muoga mkubwa. Sasa nikwambie, yaani sisi nyumbani kwetu polisi na hatuogopi. Yaani ukagobole akaenda asubuhi, mchana anatoka tunakula ugali. Kwa kazi kwenu bure, mnapoteza tu mambo yenu ya msingi. Muone kwanza polisi polisi.
Huu ni mtaa mbaya,
Yaani malipo natoa nitoe malipo makubwa sana yani.
Sasa tunafanyaje askari wangu sasa kwa hilo?
Sikiliza mimi nitakufanya hapa sina cha kuongea na fanyeni nda. Yaani mdomo mzito. Mimi nitakufanya kwanza picha naanza mimi naibukia kule kule polisi kwanza.
Aya, sikiliza sikiliza mwanangu Chacha. Sasa utaendaje polisi wakati mmoja mwanangu wewe kipusa? Wewe si kipusa mwanangu Chacha wewe. Yaani uende polisi na maana unajichukua kabisa unajipeleka mwenyewe polisi kicha kabisa mwanangu. Yaani wewe usiende polisi. Si umenielewa vizuri eh? Cha kufanya kitu hichi kimoja. Mimi naelekea mageto kwenda kubadilisha nguo na wewe elekea mageto, sawa? Tukutane tuelekee hospitali kwenda kumcheki sister. Hiko ndio cha muhimu. Alafu mambo mengine tutajua tunafanyaje.
Sikiliza. Sikiliza za kitana. Hapo kwenye muda unaenda baridi hapo.
Basi baridi askari wangu basi. Nikukute basi mwanangu.
huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panya road na maraya, wauza pombe wauza gaya, skanka na madawa, kama tupo sauzi, yani bongo bahati mbaya, yani muda wote baya.
Wewe mwanangu vipi?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini wewe hujui? Wasikia mwanangu au madharau leo mimi mwanangu yamenikela. Unanyonyota kwa zako unamfuata mama mtu unaenda kumtolea namba mazingira gani sasa? Alafu naye unaelewa kabisa yule mama mtu mimi naishi kitambo kabla hata hajaolewa ujue.
Hivyo mdogo wetu una akili timamu wewe? Wewe una akili kwa dogo janja? Wewe si mke wa mtu unayemwongelea wewe au? Wewe si mke wa mtu mdogo wangu ule.
Kwa mke wa mtu mwanangu unachukulia poa au sio? Wewe hizo dharau ujue. Ujue sasa unajua kabisa mazingira mimi nakamata toka kitambo ujue, hapo unaenda kutoa namba ujue mimi imenikera ujue. Yaani nimemind wachacha. Hizo dharau mwanangu, hizo dharau mwanangu, hizo dharau hizo.
Afu mdogo wangu. Watu wakisikia majirani watakuchukuliaje? Au ushazoea kutolewa kitu nini mdogo wetu? Wake za watu sumu mdogo wangu na mke wa mtu.
Hapo ichazia kabisa unajua alikuwa nani nani nani. Watu mke wa mtu. Hapo sikiza nikupe maelekezo mdogo wangu. Fuata maelekezo ya muuni uje ninapokuelekeza. Kadiria pengine ninavyokupa ujue. Mimi nilipo palipo na seti kibao unavyoniona mdogo, yaani na mambo kibao. Pia ninaanza mdogo wangu amemtoa keo watoto wa Black Ninja ujue. Na kesi nao nikiwakuta popote na akanyagia. Hapo sasa nipo hapo unaanza nyokonyoko kibao unafanya MC au sio? Fanya MC au mtu kidole juu nini? Hapo mdogo wangu unaletea ushangingi mdogo wangu wewe vipi?
Wasikia sasa cha dharau ujue. Mimi naongea nao naondoka hapa cha dharau ujue. Umenikadiria sana hapo nimekusikiliza hizo cheche zako unazotema hazinisaidii chochote ujue. Ujue mwanangu sasa mimi nakumaindi ujue, nakumaindi kichizi yani. Sio?
Wewe unasemaje wewe mdogo wangu? Wewe nakusikiza sana.
Wana kesi au sio? Wasikia ujue. Mimi wanakuwa mimi ndakuvuruga ujue. Nakumaindi kichizi ujue. Ndakutia ndosi kwanza ujue. Hapo chacho wewe mchumba tu nilikwambia.
Mdogo wangu unatafutia kesi ujue.
Wewe mchumba tu nilikwambia.
Unatafutia kesi ujue.
Kesi ya nini? Unakutafutia kesi na kutafutia kesi ya nini?
Unatafutia kesi ujue. Unatafutia kesi ujue.
Wewe mchumba.
Natumia pesa mjue, kampuni inatumia pesa. Toka nimefika hapa kambini, wasanii wote mlioniambia hawajafika, siwaoni. Eh? Huyu ndo kama hivi kashaumia kapasuka pasuka hivi, kuna kazi kweli hapa? Naongea na nyie Kitoi, kuna kazi gani ambayo inaendelea hapa?
Kazi inafanyika kiongozi. Sema ni matatizo tu madogo madogo yalikuwa yametukumba hapa kati. Kama unavyoona mwenzangu, hali yake. Alipata shida kidogo.
Kitoi, ni wiki mbili sasa zimepita, mnanizungusha mnanizungusha. Mbona siwaelewi? Kumbukeni mimi kule kuna kampuni inaniangalia mimi. Kila kitu na lawama napata zote mimi. Eh? Nalaumiwa mimi na kampuni. Kampuni inatoa pesa kwa ajili yenu, mfanye kazi na kazi haifanyiki. Mnamaanisha nini? Au ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Kiongozi, tunaomba radhi.
Nisikilizeni kwa makini. Hizo radhi zenu mimi sizihitaji na wala kampuni hazihitaji hizo radhi zenu, si ndio? Nawapa 2 week. Mnanielewa vizuri? Nawapa wiki mbili. Nikija hapa nizikute kazi zote na project zote zimekamilika. Sio kama mnanielewa?
Usijali producer. Hizo wiki mbili zinatosha kabisa kuweza kufanya kazi yako. Na ninakuahidi nitakutengenezea sinema zenye uhakika mpaka kampuni yenyewe itapitiwa na kazi yangu.
It is over.
Mwache mtoto. Watu hiyo juu. Wewe sasa mchumba tu wewe.
Barabarani ujue hapa barabarani ujue mnachazia au sio kweli.
Wewe unasemaje babake na kutamani ujao wewe mtoto. Mshukuru Gobole. Hapo wewe. Sikia mwanangu ujue. Ujue mwenyewe nakumaindi wewe, nakumaindi wewe Gobole. Nakumaindi kichizi ujue wewe.
Ah, mwamu, sikiliza bana, hapa barabarani ujue hapo ni watu wazima hapo watu wa kiuni sio kweli. Sio kweli maisha ya kweli mnapigana vipi
Unaniingilia au sio?
Poa
Unaniingilia au
barabarani hapa sio
Gobole.
sio?
kweli.
Huyu mchumba tu.
Oa temana naye mimi namuelekeza temana naye au vipi?
Mchumba vipi
Hapo
Oa kausheni
ndakupa wewe?
mtoto nitakuchomeka ujue.
basi mambo gani hao kausheni?
Wewe utaja ujae wewe mtoto.
Oa.
Nakukamata ujue wewe.
Unajaribu aune.
Utaja ujae baba bako humu tu.
Unajaribu aune au sio?
Kama bomu tu buu wewe hapo.
Utakuwa sisi kulia pwani tu. Chula mmoja unaongea nini?
Oa kausha mwanangu fanya mambo yako.
Hapo demu wako mwambie ujue demu wako.
Wewe fresh fanya mambo yako.
Gobole demu wako mwelekeze ujue.
Ah. Oa sema mwamu unazingua ujue mwamu. Mwamu umeyeyusha ujue.
Chula mmoja. Hapo mtu aliyemtoa yani kikukamata kokote mdogo wako. Nakula kimba.
Kumbe una kama wake za watu au sio? Alafu dada yako ile.
Kulia poa nini?
Kausha achana bali hizo. Oa chacha fa mambo yako bwana.
Mume wangu maji. Mume wangu. Vipi? Mbona unakunywa maji kama umepigana nayo? Kuna tatizo kwani kulikotoka?
Ni bora hata kungekuwa na matatizo ningejua na yasolve vipi. Lakini kila nikitazama mbele naona giza. Na sijui akili gani nitumie ili mradi kulikwepa ile giza.
Giza? Hebu nifafanulie vizuri nikuelewe.
Mtaa wa majumba saba sio mtaa wa kawaida kabisa. Sio mtaa wa kuchezechezea hata kidogo. Kuna watu wana akili mbaya kishenzi.
Ah, yaani umenishtua mume wangu nikajua ni mambo ya maana. Ah, we mume wangu uliniambia mimi tutoke Morogoro tuje Dar es Salaam. Wewe ndo unauweza mtaa utakuja kuukomesha, wewe ndo inspector wa mainspector wote mjini hapa. Hushindwi na kitu. Haya, imekuwaje leo uniambie mtani wa moto? Hebu siku nichekesha bwana mimi. He? Hizo ndo stori za leo kweli hapa?
Nieleze vizuri kwanza nipate kuelewa, maana nilikuwa naona kama unanitania. Mtaa wa moto tena. Kuna balaa. Pole sana mume wangu. Lakini vipi kuhusu tairi la pikipiki? Ulilipataje?
Nilimpigia simu sergeant. Nikamwambia kuwa kuna matatizo. Aliniletea tairi. Nilipomaliza hapo nikarudi kituo cha polisi. Nirudi kituo cha polisi tukaweza kuongea mambo mengi tu. Then nimeamua kurudi nyumbani. Ila nikwambia kitu kimoja tu mke wangu. Wenyewe sio na janja janja. Wanajifanya ndio kucheza michezo. Sasa hivi wamechezea moto. Wacheze na vichwa vyote, lakini usicheze na kichwa hichi. Nimeshakunywa maji ya bendera. Nimeshaapa kwenye nchi yangu. Nitalitumikia taifa. Iwe kwa jasho mpaka kwa damu. Mimi sio mjinga kutoka Morogoro na kuja Dar. Ahadi yangu niliyoiweka lazima nitimize. Mimi ni Kunambi bwana. Mluguru pure. Nitaonyesha watoto mimi ni nani. Hawezi kucheza na serikali. Nguvu ya dola akimbiliki. Okay. Nimechoka sana. Nahitaji kajimwagie maji. Niandalie chakula.
Hey, wewe
Safi brother, vipi kaka?
ni blaza wako. Nauliza wewe una blaza na mimi?
Hamna. Skopo tu ndugu yangu najazia jazia.
Vipi kwenye mitaa ya watu nasikia kengele kengele ngwangala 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 ngwangala, kwa shida nini?
Ndio ndugu yangu, si unaona ofisi yangu inajieleza kabisa ndugu yangu mimi.
Kopo eh? Nyie vichaa wangu nyie mnaokotokota ya madude ndo wezi mtaani. Fresh kibosi. Sikiliza, sasa umesema hiyo ofisi iko hivi, naomba nikague.
Eh?
Naomba nikague.
Ndugu yangu, mbona mimi sio mtu wa design unamzungumzia mwanangu? Wewe si unaona kaka kabisa mimi nimeokota makopo. Si unaona ndugu yangu ofisi yangu inajieleza kabisa ndugu yangu.
Kama wewe unajiamini kwamba sio mwizi, kama unajiamini sio mwizi, nipe nikague.
Sasa ndugu yangu kagua kati si haya makopo kaka, si unaona makopo.
Kama wewe sio mwizi, naomba nikague. Unajua nyinyi okota makopo hapa mtaani mleta dharau. Kuna vitu vindala vinapotea visivyokuwa na sababu. Mnachukua mpaka poti za kunyea watoto hapa mnabeba. Oya nisikilize. Naomba nikague mwanangu. Mambo yasiwe mengi unajua eh? Sababisha tuishi hizo.
Naomba nikague. Nimemaliza mwanangu, mimi siongei simbi tarabu mwanangu.
Ah kaka, sasa wewe utakuwa ugomvi ndugu yangu. Sasa ukague kati kitu kile kitu kinajieleza kabisa ndugu yangu, tena ukague.
Mimi na wewe naleta ugomvi. Mimi na wewe naleta ugomvi hapa.
Kama nimekukosea nisamee ndugu yangu. Mbona kama hivyo eh? Unatafuta mwanangu. Unatafuta.
Nakwambiaje? Nimekukalili wewe. Unakuja mtaani kwangu unaleta dharau. Unaleta dharau. Hakuna mtu ambaye anakuleta dharau hapa hata siku moja. Nisikilize wewe, umeakanyaga na umeatimba. Tutakuonyesha. Unaleta ukenge nyumbani kwangu. Unaleta utawala nyumbani kwangu. Unamjua Punyeto ndani ya mtaa. Hey, hey. Ah, mimi nani? Napigwa mimi mtaani kwangu. Oya hey. Hey. Jikanyage ukanyage tena hapa, jikanyage ufike hapa. Unaweza kunijua mimi Punyeto na nakufuata huko huko. Au ile mundu pankanu boya wewe.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makorokoro yote tunanua huku huku, nobody city, matarumeta na muziki.
Afadhali mama nilivyokuona.
Vipi?
Kwanza shikamoo mama.
Kuna usalama maraba
Hauna habari na taarifa za mwanao?
na watoto wawili yupi?
Au mwanao gani? Mwanao si wewe, mwanao Gobole au?
Haya, kazua nini huko mtaani?
Mwanao si amekamatwa na maaskari sikapita pale barazani kwetu.
Huyu Gobole juzi kaitwa tu na polisi, kakataa kwenda. Leo tena kazua haya, atatoka kwa jamani. Jamani, mbona maneno makubwa haya? Mbona mambo yamekuwa mengi?
Wamekamatwa, wapo kundi zima na marafiki zake. Wamekamatwa, wamebebwa na polisi. Hivi nesi yupo kituoni.
Asante binti, asante sana mwanangu.
Kufanya unipite ni. Mimi natoka huko unanipita vipi?
Wewe si rafiki yake Gobole wewe?
Gobole nani? Gobole mtoto.
Sasa mimi nina shida gani baba?
Ah.
Umenikukusa kukusa paka huku, nimekukosea nini?
Umenikosea nini? Au una shida gani? Nikikwambia shida yangu utanipa? Unataka kujua vitu gani unipe? Nigezie tambo.
Wewe Punyeto, wewe Punyeto. Mimi unanijua miaka 10 tuko hapa tunaishi wote. Kwa hiyo ni pole mimi leo.
Oya mama nisikilize, mimi sikuogopi wala nini mamangu. Nige vitu vyangu nijichenge. Sija Gobole asijua saizi hapa Bad Street Gobole yuko wapi nani?
Kwa Gobole umuogopi?
Gobole umemkamata yuko zake kituo huko. Na kwa taarifa iliyopo yule mwanao wa Toboi, kwa sababu inavyoonekanika yule ndo Lady Mask.
Muongo. Muongo, mwanangu sio Lady Max. Muongo, mnamsingizia, mnataka afie bure. Yeah, hata iwahusu.
Sasa nisikize, kwa kesi zote hizo jinsi zinavyoonekana mwanao wa Toboi atoki. Sasa kwa nini mimi nisijisebenze? Unanipa tambo nipi? Wala sijakuja kuletana maneno maneno, sio hapa hakuna timu michambo.
Sikia, sikia mwanangu.
Nige vitu vyangu niondoke.
Sikia mwanangu. Wewe ni kama mwanangu, wewe kama Gobole. Mimi nachukua wote wanangu. Ndio maana tukija pale unakuulizia na kujibu vizuri. Sasa vipi tunasimamishana mapanga sasa hizi?
Nisikilize, mimi nige tambo langu nijichenge.
Tambo nipa mimi.
Wewe unatoa utoi.
Ndio nini, ndio nini?
Unanipa tambo unipi?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Nini sasa hii? Tambo ndo nini?
Simu.
Ulivyosema hujui.
Baby, kama nilivyokuambia ile shule shoga yangu ndio imeshafika.
Niambie mpenzi wangu. Ah, wewe tena.
Mimi ndo nakutegemea tena.
Eh?
Si unajua wewe ndo nakutegemea kila kitu kwenye ile shughuli. Alafu si unajua yule ndo shoga yangu kipenzi.
Usijali kuhusu hilo. Unajua ndio maana nipo hapa.
Kweli baby.
Kweli.
Mimi nakutegemea mwenzako nisiumbuke. Maana shoga yangu ananitegemea kila kitu yani.
Wewe tena kama kawaida yako.
Si unajua yule ndo udugu wangu tena ndo udugu wangu anganganga.
Wewe vipi hapo? Wewe ina maana upokee simu yangu mimi nakupigia kwa sababu ya huyu au sio? Wewe hapo unafanya kitu gani?
Kwani?
Vipi kwani mambo sielewi?
Kwani unataka nini?
Semaje wewe?
Unataka nini?
Huyu nani yako?
Hujui kwani?
Au sio?
Wewe mimi unanitaka? Unanitaka? Unanihudumia? Unanijali? Wewe si unajali bange na pombe. Huyu ndo ananipenda.
Si ulisema hujui tambo ni nini?
Mbona unanipa saizi? Umejua kwa matambo nene mpaka panga lifanye kazi. Baridi. Usinipe hivi hivi.
Shika basi. Nipenda nini tena?
Ah, ukinipa hivi 10,000 itapata tabu flash. Sikiliza, toa pata eneo.
Yaani logo bora ipo basi unatamba tu.
Oya, nisikilize, mimi sizungumzia habari ya gobola la mitoto, toa pata eneo.
2
Ili wapi lete? Hebu taja namba hiyo.
2 8 10.
Ehe. Ndio. 10 yenyewe. Ah, yenyewe. Nimeipenda. 2 8 10. Haisumbui mwanangu. Hapa hakuna kuflash. Hapa ni mwendo kulistore. Malizia na soda.
Mnatembea na njaa?
Mama ndakupiga panga wewe.
Yaani leo gobole kaondoka la tu unatamba.
Iba district mimi ndo mfalme. Unanipa soda unipi?
Atarudi na nitamwambia simu yangu lakini
Nakupa. Lete na soda, unatembeaje hivyo?
jamani mtoto hamna kubwa kwenu kama mimi. Eh? Haya, hiyo soda itakufikisha wapi?
Sasa sikiliza baridi. Jichenge. Changamka. Mwanao kanitesa sana mpumbavu wewe. Na bado nimeanza na wewe, nitafuata na kila mtu. BAD STREET mali ya punyeto. Kila kona na vimba mimi. Bebaga nyingine na ukibeba nishtue.
Wewe mbona unataka dharau rafiki yangu wewe? Oya wewe vipi mwanangu, mbona sikuelewi wewe?
Vipi ya kuhusu nini? Vipi ya kuhusu nini?
Vipi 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 kuhusu nini?
Sikia nikupe muziki. Mimi huyu mtu wangu. Si umenielewa eh?
Alafu sema nini kingine kiongezee? Mwanamke kama hakutaki au sio, unapita hivi. Wewe kama huyu mtu wako, mimi mwenyewe hapa naekeza mali zangu hapa, yenyewe langu inaingia na ngamia hapa mwamba, au sio?
Au sio?
Usichukulie poa ujue.
Sasa subiri nikuonyeshe mwanangu. Ndio utanijua kama mimi akili mbili au akili tatu. Oya sikia mwanangu.
Wewe kama mwanaume unatoa kisu cha nini?
Kisu cha nini?
Ah.
Wewe ukijua kazi yake hiki? Au ukijua kazi yake hiki?
Wewe mapepe, ndio maana mwanamke amekushinda wewe hapa wewe.
Oya sikia mwanangu, hizo dharau unaleta.
Wewe.
Umesikia wewe? Usiniletee dharau mwanangu. Oya wewe.
Wewe, njoo, njoo kwanza. Shida nini?
Nilikuwa kule na mchumba wangu, akaja mwizi, akataka kunikaba, akataka kutupiga.
Kawakaba.
Afu mchumba wangu nimemwacha kule kule, sijui atamfanyaje, mimi naogopa.
Wewe tuliza wenge, tuliza wenge mtoto, tulia basi. Tulia basi. Nisikilize basi. Shida nini? Shida nini? Tulia basi. Naelekeze mpaka nimekutoa wenge na hisi hapo maneno utaongea kutosha.
Ata bwana piga bro.
Au sio? Tulia basi tula. Shida nini huko?
Kuna watu wametazarau kule, kuna mbwa kaleta dharau ukamu ujue bro, kuna mtu kaleta dharau ujue kule.
Kukuletea wewe dharau. Huyo mboi gani ambaye anafikia hatua kukuletea wewe dharau? Mimi nataka nijue nani alokuletea dharau na shida ni nini?
Scorpion sio nani, ametazarau bro, hapo ma mtu ujue kinaniuma ujue bro.
Scorpioni.
Oh ndio amenikuta kati ndichi kwa mlango amenitoa nduki ujue.
Sikiliza, kuwa na kiongozi wao mmoja hivi unamuita Chacha na vinywele nywele fulani.
Acha chacha, sio chacha.
Oya, oya, oya. Funga vizuri taa hiyo. Hiyo taa yenyewe unaona ina danger. Alafu kila siku tunakufundisha mwanangu jinsi ya kufunga taa. Lakini kila siku unaona unazembea zembea.
Ndio hivyo hivyo bwana, nitajaribu jaribu.
Sasa utajitahidi vipi wakati hiyo taa inasema kufungia kabisa mshikaji wangu?
Kia kikaza.
Mwanangu wewe kichwa chako kigumu sana wewe. Unaona mabosi wenyewe kila siku anaongea.
Mbona hii haikai sana mwanangu?
Wewe kaanza hapo.
Rudia.
Kama mwanangu utataka wewe unafungiwa kila siku mshikaji wangu.
Oya vipi?
Fresh tu.
Fresh nini? Kuna harusi hapa au?
Oya, aoni sinaongea na nyinyi?
Ah, ina maana hauoni eh?
Mnafanya kitu gani hapa?
Tuna shuti.
Mnashuti? Nani amewaruhusu kushuti?
Blaza, mbona maswali yanakuwa mengi sana? Umeuliza tunafanya nini? Nimekujibu tuna shuti. Maswali yanakuwa kibao, shida nini?
Aliyewaruhusu kushuti hapa ni nani?
Kuna bi mkubwa tulimkuta hapa, tukamuomba akaturuhusu tushuti. Au kuna lingine?
Bi mkubwa wangu mimi. Yuko wapi?
Ye mwenyewe alikuwepo hapa hapa, lakini ameenda sokoni mara moja. Kwa hiyo naomba ungetuacha tu tuendelee na shughuli zetu.
Kwa hiyo bi mkubwa wangu mimi ndo amewaruhusu nyinyi mfanye upuzi wenu yenyewe mshuti hapa, si ndio? Mnashuti kitu gani nyinyi? Sinaongea na nyinyi wanangu, mnashuti kitu gani? Mnaleta michongo ya dharau au sio eh? Yaani sehemu zote za kushuti mnakuja kushuti hapa yani omkwetu au sio?
Wewe kijana mwenzetu, lakini unakuwa kafu kichizi yani.
Ah, kapo au sio? Mmelipia hapa mnataka kushuti kwamba nyinyi si wasanii au sio? Sijawakatalia sawa. Bi mkubwa amewaruhusu sijawakatalia. Mmelipia chochote? Mchele mmelipia?
Lakini blaza, hatujalipia, sema tumeomba, kuna bei mkubwa tumemuomba hapa ndo katuruhusu tushuti.
Oya we. Oya we nyamaza mwanangu, wewe mfupi kama stuli ndio nyamaza kabisa, usitaki kunipanda kichwani sawa eh? Si umenielewa vizuri? Wewe unashuti kitu gani hapo wewe? Wewe una kibali wewe? Unajulikana kwa sota wewe? Basi hata nakujua nani wewe na ufupi huo wewe? Wewe unashuti na oya wanangu sikilizeni sawa eh? Hapa hakuna kushuti, hakuna kitu chochote. Subirini hapo.
Unajua mwanangu, kuna watu wafela sana.
Oya poteeni wanangu.
Yupi sasa?
Kuna mboi mmoja mwembamba mwembamba hivi anavaa mizula hivi mrefu mrefu fulani hivi kidogo kimtindo. Oh, mboi mimi anatazarau blaza, ukamu ujue au kamu afu na kupaka oh zetu.
Sikiliza. Yuko wapi? Yuko wapi?
Ameleta mimi mwacha hivi afu fanya kwa niunganishie ujue.
Ah, kajikuta yeye ndo vile tena kashakuwa krishi, maana kikilo unapokwenda nyuma.
Oh.
Sema nini baridi, sababisha tuishi. Kila siku mnasemaga tugeza foze mauaji, huyu kaisha. Sikiliza basi, hamna shida, jichekeche tuondoke.
Twende au sio?
Sio wako hivi?
Wapo hivi
Tuondoke. Baridi tuondoke. Wanakusumbua wajui kama mimi ni nani mtaani hapa. Wanakusumbua mdogo wake Punyeto asijua kwamba Punyeto ni nani hapa basi street nzima hii.
Mapanga ya nini sasa kwanza? Panga za nini tena?
Hivyo mnanielewa nyinyi hamnielewi? Oya funga funga.
wala sitausha mambo.
Usinishike bwana, unashika panga unalijua wewe ili wewe potea hapa. Mnashuti nini hapa? Oya wewe, wewe mfupi kama stuli wewe. Funga vitu vyako potea. Potea hapa, sio baridi, baridi barafu.
Baridi blaza, lakini maisha tu haya mwanangu.
Funga funga potea hapa, mnashuti nyinyi. Kushuti mtashuti nyie. Kushuti shuti Diamond Platnumz huko.
Oa Katemoyo. Katemoyo.
Eh? Akina Michael Jackson japokuwa mtangulia mbele zake. Nyinyi mnashuti nini nyinyi? Unichanganya hapa sasa. Poteeni haraka hapa.
Au unakunja hiki kibanda tu mwanangu, maneno na kutoka au sio?
Ah, kibanda au sio?
Ungekuwa na miliki gorofa mshikaji wangu ingekuwaje?
Kama hiki kibanda nenda kashuti kwa babako. Ni wa shamba nini nyinyi? Nyie vipi nyinyi mleta mambo ajabu ajabu?
Rudia maneno, rudia maneno blaza.
Oya mwanangu sikiliza, hakuna mahindi wala mtama.
Ungekuwa na gorofa.
Mimi ninachotaka hapa mtoke, muondoke.
Ungekuwa na gorofa mwanangu wewe.
Au sio eh?
Hiki kibanda kidogo tu hapa, ungekuwa na gorofa.
Nenda kashuti kwa babako huko. Babako ana gorofa kashuti. Ni wa shamba tu nyinyi mnaambia wote ni wa shamba tu. Shuti mtashuti nyie. Shamba kweli kweli hapo bi mkubwa sijui vipi rafiki yangu maboya maboya kuja kushuti tu. Wanashuti nini hapa?
Yuko wapi? Wako wapi? Dogo na mawenge wewe unajua wewe.
Yaani bro, sasa hivi hapa alikuwepo, sasa hivi. Yaani muda si mrefu hapa alikuwepo hapa hapa yani.
Yuko wapi bosi muone au kachekecha?
Ina maana hao ndio walioweza kufanya tukio.
Hapana, huyu hapa ndo mchumba wangu huyu. Baby. Baby, haujaumia kweli?
Hamna, mimi sijaumia wala nipo fresh tu.
Baby, pole.
Sijui wewe ulipotoka.
Mimi nipo vizuri. Baby.
Ondoka, tuondoke.